Waliohusika ni hawa, kutokana na maelezo ya ile clip. Huyu ndo amehusika kwenye kukata mahindi na watu wake.
Ehe. Ndugu mwenyekiti, hali ikoje?
Hali ilivyo, sisi hatujahusika. Hatujahusika kwa lolote, ila wakati nahojiwa nilisema, lakini walisema mahindi yasipandwe, na mpaka sasa hivi sijui. Na mimi nataka nifanye upelelezi ili nijue ni nani aliyefyeka ya mahindi.
Okay.
Wala sijui kitu, nasema na Mungu wangu yuko juu anani.
Kwa hiyo Jumla ni eneo la ukubwa gani?
Kabisa.
Kama ekari moja.
Kwa maana ukiunganisha wote.
Ukiunganisha zaidi ya eka moja. Yes.
Aha. Lakini ni watu wanne
More than 4 people.
Wanaomiliki hivi hizi plot.
Lililoathirika.
Na ile eneo linasimamiwa na TAZARA.
Lipo chini ya TAZARA.
Lipo chini ya TAZARA.
Yeah.
Ingawa pia ni road reserve.
Ni road reserve.
Ni TANROADS.
Aha. Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelekezo ya ufuatiliaji wa tukio hili kuhakikisha serikali inapata uhakika wa taarifa sahihi na kutoa maelekezo sahihi kuendana na kilichotokea kwenye mtaa huu wa maendeleo eneo hili la TAZARA. Awali ya yote, mkuu wa mkoa anawapa pole wananchi walioathirika na mazao yao kukatwa na watu wasiojulikana, maana ni upotevu wa mali za wananchi, hasa mahindi yaliyofikia kiwango hicho. La pili, serikali haitovumilia wala kuona wananchi wake wananyanyasika kwa kiwango hichi, na ili hali ikijulikana wazi kwamba sheria za jiji haziruhusu kupanda mazao marefu hasa maeneo ambayo ni ya mjini. Hiyo ni sheria ya jiji, lakini pia pamoja na sheria hiyo utekelezaji wake huwa sio kwa mazao yaliyoachwa mpaka yakafikia kiwango hichi. Hivyo mkuu wa mkoa ameagiza uchunguzi ufanyike mara moja, na mimi kama kamisa wa wilaya hii nitaunda timu ya watu wachache ndani ya siku 3 watatupatia majibu ya waliofanya tukio hili, lakini pia kiwango cha thamani ya upotevu au hasara iliyopatikana baada ya tukio hili kutokea, na wale watakaobainika au tutakaowabaini kwamba wameshiriki kwenye zoezi hili haramu, basi tathmini ifanyike na fidia ili.